Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Na leo kwa neema ya Mungu naendelea na series hii ya mahusiano yetu na Mungu. Tumeshafika sehemu ya 11. Kama bado hujaziangalia sehemu nyingine 10, nenda katika channel yangu, nimetengeneza playlist ya mahusiano yetu na Mungu na utazikuta huko. Leo tunaenda kuangalia sehemu nyingine ambapo tunaenda kuangalia mahusiano yetu na Mungu sisi kama watumishi. Unajua sisi watu ambao tumezaliwa katika kizazi hiki ambacho hatujaona sana ile proper utumishi, hatuelewi maana ya mtumishi. Lakini wenzetu walioishi huko nyuma wanajua maana ya utumishi. Now tunatumia maneno ya Mungu. Luka 1 mstari wa 38. Huyu ni Mariamu mama yake Bwana Yesu anasema. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka kaenda zake. Ukienda kwenye kitabu cha Kiingereza inasema mimi ni your servant, ni mjakazi au ni mtumishi. Kwanza kitu cha muhimu kujua mahusiano kati ya mtumishi na yani ukiwa na mtumishi yule aliyeko juu yake anayetumikiwa ni Bwana. Ndio maana tunamuita Bwana Yesu Bwana with capital B, Bwana. Na mara nyingine inakuwa yote ni maneno capital Bwana, Bwana Mungu, kwa sababu sisi ni watumishi wake. Sasa hebu tuangalie sifa za watumishi, especially mtumishi wa Bwana Yesu. Kwanza huwa anachaguliwa, hajichagui mwenyewe. Umeona? Ukienda Isaya 42 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Wapendwa, tumechaguliwa, tumeteuliwa na Bwana, na Bwana amependezwa nasi, sio kwa sababu ya wema wake, lakini kwa sababu yeye ni mwema, ametuchagua tuweze kumtumikia. Kwa hiyo mimi huwa nasemaga siku zote, muda wowote unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, it's a privilege. Ni privilege kubwa, ni heshima kubwa, kwa sababu Mungu anaweza akafanya mwenyewe. Hivi unajua saa nyingine mimi najiulizaga, Mungu unajua anaweza akafanya kila kitu mwenyewe bila kutuhitaji sisi. Kwa sababu ukiangalia hata jinsi ambavyo Paulo ameokolewa, aliokolewa kwa sababu Bwana Yesu alimtokea. Je, Bwana Yesu angewatokea watu wote ulimwenguni, kila mtu anatokewa na Bwana Yesu, kila mtu anatokewa na Bwana Yesu, leo tusingekuwa na wainjilisti. Pasingekuwa, ina maana patakuwa tena na reward kwa ajili ya kunani. Wewe Mungu anapokupa nafasi ya kuhubiri au kufanya kazi yake, tetemeka, mtukuze Mungu, mshukuru Mungu. Cha muhimu ya kujua ni kwamba Mungu anataka tumtumikie kwa hiari, haulazimishwi. Pamoja kuwa umechaguliwa, lakini bado unapewa option. Yoshua 24 mstari wa 14 na 15 inasema, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu wameitumikia. Akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Umeona? Ni pamoja na kuwa tunachaguliwa, bado tunatakiwa tufanye maamuzi. Mungu hatulazimishi. Lakini nimependa Yoshua alivyosema kwamba tumtumikie Bwana kwa unyofu. Katika utumishi wetu, moyo inatakiwa itokee ndani moyoni, sio kwa kulazimishwa. Fanya shauri lako kutokea moyoni kwamba mimi nataka kumtumikia Mungu. Sasa tunamtumikia Mungu, kazi ni zipi hizo ambazo tunatakiwa tuzifanye? Ukienda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo wapendwa, sisi kama watumishi, kazi zetu ni zile kazi za Bwana ambazo neno la Mungu linatuambia alidhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi. Ndio kazi yetu kama watumishi wa Bwana Yesu.
Kuziharibu kazi za shetani. Cha muhimu kama mwanzo nilivyosema, mtumishi anakuwa na Bwana ambaye amemweka, na sisi ni Bwana wetu ni Mungu. Isaya 41 mstari wa 13 inasema, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo Bwana hii hapa imewekwa Bwana with capital. Kwa hiyo yeye ndio bosi wetu kwa ufupi. Mtumishi anakuwa na bosi. Bosi wetu ni Mungu. Na nampenda Mungu kwa sababu katika kufanya kazi yake anasema atatushika mkono, atatusaidia, tusiogope katika kwenda kuziharibu kazi za shetani, yupo pamoja na sisi. Mtumishi huwa analipwa ujira. Hamna mtumishi ambaye anafanya kazi bure, huyo anakuwa mtumwa. Sisi ni watumishi. Warumi 2 mstari wa 5 inasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wapendwa, yapo malipo kadiri ya matendo yako. Kuna mfano Bwana Yesu aliutoa wa watumishi. Kuna yule ambaye alipewa talanta 5, kuna aliyepewa 2, aliyepewa 1. Kila mmoja alipewa sawa sawa na jinsi ambavyo alizalisha. Mimi na wewe vivyo hivyo tutapewa sawa sawa na jinsi ambavyo tunazalisha. Na neno la Mungu linatuambia katika Warumi 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa ujira wetu kwa Kristo ni uzima wa milele. Kwa hiyo wapendwa, kama mtumishi yoyote, lazima kitu kikubwa kinachotakiwa ni uaminifu. Sisi wenyewe tunao watu ambao tumewaajiri katika maisha yetu, labda ni mfanyakazi wa ndani ya nyumba umewahi kumwajiri, dereva umewahi kuajiri, mtu wa shamba umewahi kuajiri, mlinzi umewahi kuajiri. Unajisikiaje unapokuja kugundua kwamba yule kijana au yule dada alikuwa sio mwaminifu, au mtu wa dukani au wa saluni alikuwa anakuibia siku zote, na ulikuwa mwema kwake, unamlipa mshahara kwa wakati, umemfanya kama ndugu yako? Na ndio Bwana Yesu alivyotufanya. Uaminifu ni muhimu sana kama watumishi, na uaminifu wa katika unavyopimwa na Bwana unapimwa kutokana na kile alichokuambia. Kwa hiyo kama Bwana amekwambia wewe utahubiri na utaleta roho 5, hizo roho 5 ndio uaminifu wako. Ukileta 2 hujawa mwaminifu katika 5. Ndio maana yule wa talanta 5 akaleta 5 nyingine, yule wa 2 akaleta 2 nyingine, yule wa 1 akasema mimi umenipa 1 nazificha. Hakuwa mwaminifu katika kile ambacho amepewa, na Mungu aliwapa kutokana na uwezo wao. Kwa hata mimi na wewe, Mungu amempa kila mmoja sasa na uwezo wako. Hamna atakayesema mimi ulinipa kidogo ndio maana sikuzalisha. Ulipewa kidogo kwa sababu uwezo wako ni kidogo. Kakizalisha hicho kidogo kiwe kikubwa kuliko vile ulivyopewa. Mathayo 25, Bwana Yesu anasema, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe waaminifu ili Bwana aweze kutuweka katika furaha ya Bwana wake. Ukienda kusoma huko chini, utaenda kuangalia yule mtumwa ambaye hakuwa mwaminifu, kitu gani kilichofanywa? Alitupwa nje. Ni maombi yangu mimi na wewe kwamba tutakuwa waaminifu hata kufa. Kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu katika utumishi au kumtumikia Bwana ni kwamba kila mtu ana kazi yake. Kila mtu ana kazi yake, kila mtu ana kipande chake. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, mimi nilipanda, yani huyo Paulo, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye naye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo wapendwa, haijalishi wewe unafanya nini katika shamba la Mungu. Ikiwa hivyo ndivyo Mungu alivyokutuma, endelea, chochea karama yako, chochea utumishi wako. Omba Mungu akubali au ukubali utumishi wako. Kama ni kupanda, kama ni kuvuna, kama ni kumwagilia, kama ni kuprune, whatever it is. Neno la Mungu linasema Hiyo anasema kila mtu atalipwa sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kuna wengine hawajitaabishi kwenye ile kazi aliyopewa, wala hajitaabishi, yupo tu. Lakini neno Mungu linatuambia unavyojitaabisha ndivyo ambavyo utalipwa thawabu yako. Kwa hiyo wapendwa, tusichoke. Umeshaona hapo kuna taabu, tusichoke. Wagalatia 6 inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Hatuwezi kukubali kuzimia moyo wapendwa, tusikubali kuzimia moyo, tusikubali kukata tamaa, tupige jembe, tukate majani, tuvune na tufanye bidii. Wafilipi 3 inasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachukulia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe umeitwa na nini mpendwa? Chochote ulichoitwa unatakiwa ukazane, unatakiwa ujitie Mungu, unatakiwa ujitahidi. Usione umefika, usione kwamba labda nafanya hivi na hivi, that's it. No, there is always room for improvement. Rudi magotini, muulize Bwana, hapa natakiwa nifanye nini? Nifanyeje? Nipe hekima ya kuifanya kazi yako, nipe nguvu, sina nguvu, nipe muda, nipe uwezo, nipe roho wako, nijaze roho wako, niongoze, nisaidie. Cha muhimu wapendwa, tunatakiwa tutii huyo aliyetuita. Sio umeitiwa kulima, unasema mimi sipendi kulima, mimi napenda kuvuna. Anayekupangia ni mwingine. Na ndio maana katika Luka 6 Bwana Yesu anasema katika mstari wa 46, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Huwezi ukamuita Bwana huyo bosi wetu huyo Bwana. Huwezi ukamuita Bwana alafu wewe anakwambia lima, unasema leo nimechoka. Panda, oh leo ninafanya hivi, kesho nitafanya. Unajua utii, maana ya utii biblically, utii ni kufanya kwa wakati na jinsi ulivyoambiwa. Ukifanya jinsi ulivyoambiwa lakini sio kwa wakati, hujatii. Ukifanya kwa wakati lakini sio jinsi ulivyoambiwa, hujatii. Kwa hiyo Mungu atusaidie tufanye kwa wakati na jinsi tulivyoambiwa. Umeona? Sasa wapendwa, tunatakiwa sisi ambao ni watumishi wa Mungu tujue kwamba Mathayo 9:37-38 inasema, ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mojawapo ya kazi kubwa ambayo mimi na wewe tunatakiwa, yani kama ukifika kazini huwa wanakuambiaga majukumu yako 1 2 3 4. Jukumu letu sisi watumishi mojawapo ni kumuomba Bwana wa mavuno aongeze watendakazi. Kwa sababu hata wewe katika hiyo hiyo sehemu ambayo Mungu amekuweka, ukiangalia vizuri utaona panahitajika watu zaidi. Kama wewe ni mwimbaji utaona waimbaji ndio wapo, lakini wale wanaoimba nyimbo za injili za kweli za kuokoa watu mbona hawapo? Omba Mungu ainue waimbaji wenye kuimba nyimbo ambazo wamekuwa inspired na mbingu. Ukiona wewe ni mpiga maombi, unaona watu wamelegea legea, omba Mungu ainue waombaji, Mungu ainue wamishonari, Mungu ainue wachungaji. Saa nyingine tunakaa tunalalamika wachungaji hivi, wachungaji wanaingia majaribu mengi, majaribu kwa duniani mengi. Wengine wameshikwa na shetani, sio kwamba wanapenda, wametegwa, wameingia kwenye mtego. Tuwaombee. Kwa hiyo hiyo ni kazi moja, tuwaombee watenda kazi. Waefeso 6 inatuambia kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi. Huyu ni Paulo ambaye ni mtendakazi. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hali hata nipate ujasiri katika hayo kunena jinsi inipasavyo kunena. Wapendwa, tunatakiwa tuwaombee sana watu ambao Mungu amewaita kuhubiri, kufundisha, kuifanya kazi ya Mungu. Waifanye hiyo kazi kwa ujasiri, kwa sababu saa nyingine unajua watu wengine wanapindisha pindisha maneno kwa sababu hawana ujasiri ya kusema kweli, lakini ujasiri unaotakiwa na unakuja kwa sababu ya nguvu ya maombi. Na vile vile wako wengine kwenye minyororo, tuwaombee.
Umeona? Na vile vile neno la Mungu inatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 11 inasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Wapendwa, tunaambiwa tumpinge huyo shetani. Sisi ambao ni watendakazi katika shamba, sisi ambao ni watumishi na watumishi wengine tuwaombee wawe thabiti katika imani, wakijua kwamba wanapitia mateso. Hamna ambaye anafanya kazi ya utumishi apitie mateso, hayupo. Ndio maana Bwana Yesu alisema, beba msalaba wako na unifuate. Basi Mungu awatie uthabiti na ili kwamba na waendelee kutegemezwa na Mungu na kuthibitishwa na kutiwa nguvu. Umeona, katika hii kazi ya utumishi, kama ulivyo utumishi mwingine, kuna promotion. Sema sheria ya huku kwa Mungu ni tofauti na ya ulimwenguni. Mathayo 20, Bwana Yesu alikuwa anaelezea kuhusu promotion. Anasema lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi kwenu. Kwa hiyo mimi na wewe kama tunataka kuwa promoted katika ufalme wa Mungu, lazima tuwe watumishi, tunashuka chini na kuwatumikia wengine. Anasema yule anayetaka kuwa, yule anawatumikia wengine ndio mkuu, na yule anayetumikiwa ndio mdogo katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mpendwa, kama unataka siku moja kuja usimame mbele ya Mungu aseme well done my faithful servant, tumika. Isaya 52 inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Tunahitaji busara, tunatakiwa tumuombe Mungu atupe busara na tuwe kama Yesu, kwa sababu Marko 10:45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Sisi hatuwezi kuitoa nafsi zetu kuwa fidia, lakini Bwana Yesu ameshaitoa, lakini alitumika. Ndio na Bwana Yesu anataka na sisi tutumike. Faida kubwa ya utumishi ni kwamba neno la Mungu inasema katika Mathayo 25, bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Bwana Yesu atusaidie wapendwa, tukaifanye kazi yake kwa uaminifu, kwa moyo wote, kwa kupenda, tukijua ya kuwa mateso tunayoyapitia ya muda, na mbele imewekwa furaha na taji na reward kwa utumishi wetu. Tusisahau kabisa kuwaombea wengine siku hadi siku katika maombi yako. Kama unaomba mara tatu mara nne kwa siku, huo unaweka angalau unasema kila nikiomba nispende hata 1 minute kuwakumbuka watumishi wa Mungu. Wanapitia mengi na maombi yetu ndio ambayo yanaweza kuwatoa hapo wanapopitia. Basi wapendwa, mimi ngoja niishie hapo. Ninaomba kama wewe bado hujaanza kumtumikia Mungu, mbona wakati ndio huu? Tena huu ni mwezi wa 11. Na kitu kimoja mwezi huu ulipoanza, Mungu alichonikumbusha 11th hour. Ukiangalia katika huo kuna mfano Bwana Yesu aliutoa katika saa ya 11, alitoka kwenda kutafuta watu kwenda shambani. Wapendwa, mwezi wa 11 unatukumbusha this is our 11th hour. Bwana Yesu yuko karibu kuja. Tufanye kazi kwa bidii, tutende, tusiache. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Kama kuna kitu chochote ambacho sijakiongelea kuhusu watumishi, weka hapo chini. Na Mungu awabariki na wapenda wote. Tutaonana wakati mwingine.